Miriam, unapoamka asubuhi, cha kwanza huwa unafanya nini?
Napoamka asubuhi, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona siku nyingine mpya, na hapo nakuwa nimeshatayarishiwa maji ya kunywa ya moto. Then nakunywa maji ya moto kwa sababu inanisaidia mimi kupungua uzito, na hapo nasubiri kama nusu saa kwenda bathroom kuoga na kujiandaa na kazi zangu. Yeah.
Ukweli usiopingika ni kwamba we ni mrembo ambaye umeleta mapinduzi kwenye tasnia ya urembo nchini Tanzania, na hiyo historia haijawahi kufutwa mpaka leo hii. Natamani kujua wakati unaanza mpaka sasa ni vitu gani ambavyo ukikaa unasema kweli mimi kuweza kuitambulisha nchi yangu vizuri kimataifa kwenye urembo ni kutokana na hiki na hiki na hiki.
Kwa mimi Miriam Odemba, nimekaa sana kwenye game miaka 22 kwenye game kwa sababu nimefunzwa vitu vingi sana kupitia Marehemu Ruge, Marehemu Amina Mongi. Wao ndo walinikuza na walinipa discipline sana kwenye motivation kuhusu kufanya kazi na kuwa na heshima na kazi na kujielewa kwenye kazi. So management yangu ya kwanza, yani lile, yani kama vile yani tofali unajengwa na kuwekeza kwenye nyumba, waliwekeza kwangu. Na pia yani mnamjua yani jinsi Marehemu Ruge alivyokuwepo, alikuwa yuko yani ana vision katika, yani akiona kipaji anakuwa yani hakuachi. So nadhani ndio hicho kitu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi mimi uwepo wangu hapa, na bado naendelea kuviendeleza vile vitu ambavyo nimefunzwa, na pia nafata sana mila na desturi za kwetu za Kitanzania. Hata kama vile niko nje nafanya kazi zangu za wanamitindo, international model, na foundation yangu ya Miriam Odemba Foundation, taasisi yangu iko hapa inafanya pia vizuri, lakini nimejikita sana kwenye ku focus kwenye kazi. Mi ni mpambanaji na pia napenda sana pia kusaidia yani ma young models kama vile mi nilivyosaidiwa, na mi ndio hivyo hivyo nitaendelea ni kuwasaidia. Lakini kwa nini yani nimezidi yani kuwepo kwenye tasnia ya urembo ni kwa sababu yani najiheshimu sana, alafu na nidhamu. Watu wengi hawaelewi kwa nini yani ninakuwa niko hivi. Superstar mimi haujanielewesha. Ya, kuna watu wengine wakiwa masuperstar wanakuwa yani wanalewa na usuperstar, wanajiona wao ndo wao, heshima inakuwa hakuna. Na mimi heshima yangu pale nakuwa naiwekea kwa kila mtu, kwa sababu yani wadogo zangu ni kizazi cha sasa hivi, mna ueleji, yani kuelewa,
Uelewa, uelewa.
kuelewa, yes, kuelewa, mnaelewa vitu vingi sana. So mimi ndio niko kwenye game miaka mingi, lakini nakuwa na ile humble iko ndani ya moyo wangu. Napenda pia kujifunza mambo mengi yanayoendelea kwa sasa. Ndio maana ni nakuwa all the time nakuwa niko kwenye game kwa sababu sijionyeshi yani mimi ni superstar mkubwa, mimi ni legendary, so mimi ndio mimi, nitacheka na kila mtu. Hata nikikutana na mama ntilie, nitaonja hata kile chakula, sisemi yani ati mimi sili mama ntilie au sili kwenye hizi restaurant za nani za watu ambao wa chini, kwa sababu mimi ni superstar mkubwa na pia na inabidi nilinde my brand, lakini nakuwa najishusha kidogo kwa sababu Watanzania ndo wamenitoa na fans wanao, yani watu ambao yani wako kwenye maisha ambayo yani ya sio ya ki-superstar, yani mimi nawaheshimu sana kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa Miriam Odemba. So ndio maana yani mnaniona all the time nakuwa na keep real, nafanya kazi zangu vizuri, najiheshimu kwa sababu mimi ni mama, na pia nawaheshimu pia wale wakubwa zangu na wadogo zangu. Heshima ndo kitu chote yani katika maisha. Ukiwa na heshima, ukiwa na utulivu, ukiwa na ile kuelewa unahitaji nini, na watu ile waliokuzungusha,
Kuzunguka.
yeah, surrounding yako, this you need to keep it, kwa sababu yani watu waliokuzunguka pia ni yani ni kila kitu. You know, you need to respect anybody. Ukirespect unakuwa Na heshima zaidi. Kwa sababu bila hivyo wengine wanaweza kukuchukulia sumu wakakuwekea. Yes. So yeah, I know how to deal with my surrounding. Yeah, that's why I am here and I'm still here. Yes.
Nataka turudi kwenye Odemba style. Hiyo ni style ambayo kwa miaka ya nyuma huwezi kujiita pisikali haujafanya Odemba style. Ni style ambayo ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa sasa tumeona kama push yake imekuwa ni ndogo sana kwako, na ukiangalia kuna social media sasa hivi ukiweza kuirudisha inaweza karudi kwa kishindo zaidi. Kwa kipindi kile unadhani nini kilifanya iweze kuwa kubwa kwa namna hiyo?
Odemba style kwa nini iliwika sana? Kwa sababu niliendaga South Africa kwenye Mnet Face of Africa. Nilikuwa mshiriki wa Mnet Face of Africa. So nikaamulia mimi na marehemu Amina Mongi, wakaniambia Miriam, usiweke yani nywele, nilikuwa na nywele ndefu enzi kipindi hicho. Wakanishauri, wakaniambia ninyoe nywele. So nilivyoenda pia South Africa nikawakuta yani wa South Africa wana vipara. Sasa mimi nikasema kwa nini yani nisiwe nafunga lemba yani kila wakati nikiwa nikienda kwenye casting niwe naonekana tofauti. So kwenye casting zote, kwenye picha zote nilikuwa nikitoka naonekana na ile lemba la Odemba style. So kila mtu akawa sasa analifunga. Nitalirudisha tena kwenye game, yeah, kwa sababu sasa hivi navaa sana wigs hizi nywele, so I think yeah, nitairudisha, lakini watu wengi wanalielewa, na kwa sababu ni is my signature, nywele fupi. And sasa hivi na nywele fupi, nimeweka colors, people yani na appreciate it kwa sababu nikifanya kitu watu wanakuwa wanaiga, wanakopi na wanapenda. So yani vitu vingi yani ninavyo, nitaendeleza lile lemba. Hiyo ndio yani kwa sababu nilivyokuwa South Africa, kwa sababu watu wengi walikuwa na vipara, ndio nikaamua kuweza kufunga lemba la Odemba.